Kulikuwa na press, kulikuwepo na kumeandaliwa na press conference ambayo walikuwa wameiandaa kuifanya Dr. Slaa, wakili Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali na mwanaharakati Buberwa, Keza Buberwa, lakini walikuwa wamepanga kufanya press au mazungumzo na waandishi wa habari saa 4 leo, siku ya leo saa 4 asubuhi, lakini katika majira kabla hajatimia saa 4 asubuhi nilipigiwa simu na watu tofauti tofauti, lakini zaidi nilipigiwa simu na afande RCO kwamba wamemkamata, wanamhitaji kwa ajili ya mahojiano Dr. Slaa, na wakiwa wanasema wanataka kumhoji juu ya kusanyiko lisilo halali ambalo lilifanyika wilaya ya Busokelo au halmashauri ya Busokelo huko Rungwe, halmashauri ya Busokelo Rungwe, maeneo ya Kandete, ambayo yalifanyika. Hawakusema zaidi kwamba Busokelo eneo gani, lakini hiyo ndio yalikuwa ndio maelezo ya Kantimbo, na lilikuja hilo baada ya Dr. Slaa kuhitaji afande RCO ambaye ni Kantimbo kuweza kumhoji yeye wakiwa pamoja na mimi nikiwepo. Kwa kuwa RCO na namba yangu na Dr. alinihitaji, basi afande RCO akanipigia na nikawa nimefika sehemu aloko amefikia Dr. Slaa kwenye hoteli ya FQ maeneo ya St. Francis Girls hapo. Kwa hiyo nimekuwepo pale nikakutana na afande OCCID ambaye anaitwa Tukae na maafisa wengine wa polisi, walikuwa wengi, walikuwa zaidi ya 10. Baadaye wakawa wamechukua Dr. Slaa na kufika mpaka hapa eneo la ofisi za RPC kwa ajili ya mahojiano kwa afande RCO. Kuhusu swala la place ambalo walikuwa wamelifanya, walikuwa wamepanga kulifanya, basi ni kwa tafsiri nyingine ni kwamba limeshindwa kufanyika kwa sababu waliotakiwa kufanya press wameitwa kujieleza mbele ya jeshi la polisi. Tuko hapa, afande RCO anasema kuna watuhumiwa wengine anasubiri wafike ili aweze kukamilisha kile ambacho yeye anafikiri anataka kukifanya kwa wateja wangu. Julisha kwamba ameshawaandikia wito wakili Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali, wote pia anawahitaji kwenye eneo kwa ajili ya mahojiano ya kufanya kusanyiko lisilo halali Busokelo.